Snaga. Snaga. Vipi?
Safi.
Snaga, pole sana kwa msiba wa baba yako.
Asante.
Sijui nitakukwaza, ila kama nitakukwaza naomba unisamehe. Uliniambia nikupe muda kwa sababu ya msiba wa baba yako. Sasa ni miezi 9 imepita. Vipi kuhusu jawabu la ombi langu?
Kutokana na kufariki baba yangu na unyama aliofanya mzee Milambo, siwezi kuwa na imani. Siwezi kuwa na imani na wala siwezi kumuoa Imani. Ila nimekubali kuwa na wewe.
Kweli?
Nimekubali kuwa na wewe.
Tena nilimpenda kweli mimi, sikatai.
Nimekubali kuwa na wewe.
Wazazi wake waliniona sifai.
Twende.
Kutoka hapo tulianza kufungua ukurasa mpya wa mapenzi, mimi na Snaga. Ila wazee wangu, naomba mnisamehe kwa yote yaliyojitokeza. Ila sina budi kusema Mzee Milambo hahusiki na chochote kile. Ni mimi hapa, Jefu pamoja na Miki.
Namaanisha Sara, wewe ndio uliyehusika kumuua baba yangu. Alafu tena ukishirikiana pamoja na rafiki yangu kipenzi Jeff. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako.
Naomba unisamehe sana Mzee Milambo, kwani nilikuingiza kwenye vita isiyokuhusu.
Siku zote wahenga wanasema mtoto akinyea mkono haitakiwi kukata, bali ni kusafisha na uendelee kufanya kazi. Mimi kwa upande wangu nimeisha msamehe sana, kwani kama kutokea ndiyo yameisha tokea.
Hata rafiki yangu Bwana Salumu tayari ameshafariki. Kikubwa Sinaga pamoja na mama Sinaga, naomba mrudishe moyo na muwasamehe vijana wetu.
Siwezi amini kabisa haya nayosikia Sara. Siamini. Siamini Sara. Siamini kusikia tundu ya mdomo wako ikitoa mishale yenye kufukuta moto, na mishale hiyo ikipenya kwenye tundu za moyo wangu. Umenisababishia kidonda kisichopoa kwenye maisha.
Sawa, nimekusamehe sana kama mzee Milambo alivyokusamehe, ila wasiwasi wangu uko hivi: ikiwa uliweza kumwangamiza baba yangu, na hii yote kwa sababu yangu, najiuliza pale mapenzi yetu yatapokuwa tayari yamekwisha, si utakuwa tayari kuniangamiza hata mimi kwa ajili ya mpenzi mpya atakayetaka kuishi na wewe badala yangu? Imani, ni afadhali umefika eneo hili, maana najuta sikutambua umuhimu wako mapema.
Asante Imani kwa kunikumbusha, maana huwezi amini nilikuwa nimekusahau kabisa kabisa, na hata siku ambayo tuliogumiana kwa kweli sijakukumbuka kabisa kabisa, ila kama nilivyosema hapo awali, kwa sasa mimi na wewe kuwa katika mahusiano kiko kitu hakitowezekana, maana kwa muda huu nina mpenzi wangu ninayempenda anayeitwa Sara. Hivyo mimi nahisi wewe ubaki tu na mjomba wako mzee Milambo.
Najua Sinaga kuwa huwezi kuwa na mimi, na hii yote juu ya uvumi unaendelea hapa kijijini kuwa mjomba wangu amehusika katika mauaji ya baba yako Mzee Salumu. Ila tambua Sinaga, bado nitaendelea kukupenda daima.
Hilo silikumbushe kabisa kabisa, maana ugomvi uliokuwepo ni mimi na mjomba wako mzee Milambo. Ila kama nilivyosema hapo awali, mimi na wewe kuwa katika mahusiano haitowezekana. Licha kwamba marehemu baba yangu alipenda sana wawili sisi tuoane.
Sinaga,
Sana.
Asante. Oh, mama yuko wapi? Maana sijamuona.
Ah, mama ametoka sio muda mrefu sasa hivi hapa. Ameelekea dukani kwa Kibwerere, ameenda kukopa unga ili tuje kusonga ugali.
Oh,
Na leo kiukweli hali zangu za kiuchumi sina hata mia.
usijali. Ishu ni hela tu, mimi nitakupatia ili kusudi akija mama uweze kumpa, maana tunajua tena madeni nayo si mazuri eh?
Ah, hapana Imani. Hapana. Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana, una moyo sana. Maana kukataa kote kule sikutegemea kama unaweza ukalifanya hili. Ama kweli wewe hujalanda moyo wa mjomba wako mzee Milamu.
Amna, usijali, hii ni kama rafiki tu. Shika bana, pokea,
Eh? Nashukuru.
usijali. Acha niende, maana naona muda umeenda.
Haina shida, karibu sana.
Asante, bye.
Kwa kweli baba alikuwa na maana sana, na hapa sasa ndio naudhirika usemi wa mkubwa ni dawa. Maana kumbe chaguo la baba lilikuwa sahihi sana, ila naomba niulize, Jefu na Miki, ina maana hata ule usiku siku ile mlikuwa ni ninyi?
Tangu tulipomwacha tulifanya mauaji ya baba Sinaga mpaka leo hatujalipa pesa yetu, na tumeambulia pesa nusu tu.
Ila kama itakupendeza Imani, mbele ya mjomba wako mzee Milamu.